Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir, Bwato TV. Michel Menge en direct na Bwato TV. Niliwaambia niko hapa 3 jours, 4 jours. Bon, jana nipasha kufanya émission, mais niwaambia nitaanza kufanyaka émission 4 jours par semaine. Sitafuata tena kila siku kila siku, niwapatie na nyinyi muda. Bo, kama kuna kia kitu urgence, Michel Menge atakia kuongea, mais napapatia tu kwa 4 jours par semaine tutakafanya émission. Ya kwanza kwanza nasalimia ba membre bot ya Bwato TV USA. Hapa niko kuongelea boko watu wako wananiuliza, oh, banasema oh, Willy Ngoma aisha banamfunga Willy Ngoma, Michel Menge utafute Willy Ngoma, mimi simtafutaka yeye na ningiliaka kana nataka iko na vitu ya kuongea na mimi. Michel Menge namuuliza ma question, nikimupata numéro ina nikia kwa na kwa masque, nikitante kumwandikia simpataka, lakini nikimpata mtamsikia hapa tena kwa Bwato TV anakia kubambia, mnamusikia kama iko kama balimfunga, oh, balimfunga balifanya hivi. Michel Menge apendake ma info barabara. Naona Michel Menge apendake kubambia émission nani, kubambia info nyoko na précision, njo kitu yangu yenye mie mulichaguliaka hivi. Tunataka tuko tunafuata chaîne yako juu unasemaka ukweli ya Kongo. Bo, hapa niko nasemea bitu mbili, niko nasemea juu ya cantonnement ya M23 mu niveau ya Congo. Bon, match ya Mauritanie contre DRDC, félicitations RDC nafunga 3D. Naweza mwisho fuata ile bari. Congo yafunga ilifunga 3D mu stade ya Mazembe. Narudisha kwa félicitations ku stade nani kwa Moise Katumbi Chapwe mwenye alionesha kama iko vrai maçon, ananya fondation yake, anajengea batoto ya Congo stade malgré badongolo miso bamiso mangbondo abapende kumuona Moise Katumbi. Leo iko fierté ya Congo yote mzima. Ndio nasemaka ba millionnaire bakwa mkongo bakwa ba millionnaire ya namna gani? Ba millionnaire ya kwenda kujenga Dubai. Oh, unaiba franga unaenda kujenga Qatar. Mwenzenu ule, oh, alibaka franga. Matata Ponyo aliba franga yake alijenga Kindu. Moise Katumbi anajenga stade ile. Na anauza avion ya mupya. Anauzia Mazembe ya mupya avion. Hivi ile stade inasaidia bakongomani bakongole nye gouvernement haiko iko incapable ya kuijenga. Gouvernement congolais haina makoki ya kuijenga. Iko na franga, mais franga hapo ni ya détournement ya bwizi ya kuiba ya Tshilombo na gouvernement yake. Habawezi kujenga ile stade ya vile. Hapo ni kuréhabiliter tu, na bakipewa opportunité ya kuréhabiliter banaiba franga. Kama juu ya kuiba hapo franga ndio inatuma mbele kucheza kwa stade ya Mazembe, niwaambiaka tena mbele. Hivi FIFA nafunga ile stade ya nani ya Stade des Martyrs, nibaambiaka vile. Mufate ma video yangu ya mbele. Hivi FIFA ishafunga ile stade juu Tshilombo balimpatia franga na bamilisi yake bakakula ile franga yote. Ku 3 millions de dollars bapatia 3 millions 500, baitumikisha tu 500,000. 3 millions bakatia mumbavu. Be paka paka tu bumarangi marangi mule kwa ile ingine franga yote Nicolas Saka Kazadi na Babudimbu na banani bote bachetu chetu. Libumu d'abord banakula franga yote. Njo maana FIFA ilifunga ile stade yenye Tshilombo ana haiko incapable ya kuijenga juu ya madétournement zake.
Baka proposer kwenda kucheza ku stade ya Moise Katumbi, nibambia tena vile. Lakini bakaingia mule yeye kwa politique. Ah, tuzo kucheza ku stade ya Moise Katumbi. Oh, hivi na hivi. Tuende kuchezea wapi? Cameroon. Ndio kwa proposer kwenda kuchezea. Kufika ba kusema wapi? She tutoke hapa maisha yetu. Tuende kuchezea Cameroon. Hakuna, haiwezekani. Tuende kuchezea ku stade ya Mazembe. Kama iko vile sharta kui. Babokambo bakakatalaka, banani bakakatala. Njoo bakakia kurudisha, wakafanya nyabo diligence ya bale ba dongolomiso ba mwizi, ba ministre yenu ya Kongo ba. Bena bambia kile siku njo bana batesa. Oh, bakakubali kwa ni Lubumbashi. Oh, juu tukisha Lubumbashi itakuwa sikisa Moise Katumbi. Itakuwa kwa sikisa yake ya nyinyi mnatia yenu ku détournement ya bwizi, mnatia bitu yenu wote kubwizi. Je, bitu yake kama alibaka, alijenga lake stade na inaonekana na batu. Mwezi mjenge yenu. Mwenye mko na gouvernement yote Tshilombo. Soko tu ya mama mwana kushinda. Franga baisha tia mumbavu miaka 2 stade nani bevunjaka nani balivunjaka nani ile marché centrale ya Kinshasa miaka 2 beko simetamaliza mwaka mmoja tuko na ku deuxième année na fondation ya kwaka. Bava wakijenga poteau moya ni 6 mois, bajenge ingine poteau 3 mois, bajenge ingine poteau 4 mois. Njo Kongo ya Tshilombo yetu lete. Hapa niko kia kuzungumzia juu ya cantonnement. Ile kwa parenthèse kupatia kwa félicitations ba joueur yetu, ba petit yetu wanafanya kazi, mais il faut ba améliorer comme malgré tout a gagné, ba améliorer jeu. En tout cas félicitations kwanza ba petit wanajitolea, wanacheza na tuna gagné. Juu Mauritanie kia kufunga pia Congo sama mwe gouvernement Tshilombo. Mauritanie kwa équipe ya kufunga. Mauritanie makipe shi tunapaswa sana ni ma Côte d'Ivoire, ma Cameroun, ma nani ma Senegal, ma nani ma Nigeria, njo ma équipe ya ma niveau yetu ile, ma Egypte. Ka équipe sa Mauritanie hayo équipe ya kufunga Congo. Mais quand même 3 buts c'est bon. Mais tuangalie retour kwao pia bale sio kabisa tufunga. Biko kumbuka na kufunga batu ba. Sema tu mimi gouvernement ya chitu chetu ingine baada kufunga. Juu kama organisation ziko mbaya na kila kitu kitakuwa kibaya. Mpaka bajora bapata prime yao. Sema watapata prime kisha banaganya match. Bana tafuta kisha batekula ba nani ba ministre ya Tshilombo. Ile franga ba prime. Ya maji sasa kabla walibisema hapa juu ya kisi situation haiko mzuri. Banaenda kuma match kule ba ministre, banaenda banafatana kule na ba député banani banaenda kwa match. Kila mtu na nani na copine. Babi wao wabakia manyumba babachunga huku, bale ba bibi ma avion ba bala ma avion bele kuangalia match. Na mule ta motel mwe batalala ba joueur njo nao baenda kulala ba bana balabo mule. Ba joueur bataganye match hayo. Sawa ndio ile désordre na kwa vile baka abandonner ile hotel bakamia kwa hotel nyingine ba joueur. Désordre embouteillage ba honorable bakana ba balabo kutoka Kinshasa, kutoka Lubumbashi, franga ya Kongo biko litumikisha. Na soda anakosa takula, anakosa bunga kuna ku front mweko anapigana, mweko akulalia nje kuna chunga nchi. Mais Tshilombo ana investir mu ba député, jonjo bata voter ba loi yake ya bwizi. Mais anasababu ba munganga, anasababu wanani ba, anasababu wanani ba, anasababu balimu ba munganga na basoda. Njo gouvernement ya Tshilejelu ile. Unaona? Hivi kulizala mtoto mwa kule ngambo ya nani ya kule kunani kuba ba nani kule. Congo Brazza, Congo nani ba Congo ba nani kwa mtu ngambo ya kule. Kuna zala mtoto batoto bele banakutana hivi. Mapasa. Banakutana hivi. Il faut intervention. Intervention. Ndio sababu na juu yake hivi valeur ya munganga iko nini? Wewe wayajua valeur ya munganga kama ya gonjwa. Ukisha gonjwa utaya munganga valeur yake iko nini?
Beba munganga ya gouvernement abalipiwe mzuri. Bae batoto fo babafanye babaopérer babaachanishe. Nako intervention mwa nguvu sana. Mpaka hivi kuwa ma réseaux sociaux hapa iko napita pita mayo besha papasula besha fani ile mabara ya mu réseaux sociaux. Ye Michel Mengi apende kusikia. Oh, Trump eshafungiwa huko mu prison. Mabara ya mu réseaux sociaux. Mufate be Michel Mengi atabaambia. Nicolas Sarkozy pare wanani wa ami intime wa Kagame, ile commission mzima tabafanyisha kesho. Anakuya ku conquérir mission yabo make Est ya Congo kule, Est ya Congo kule njo iko sa vile kwetu kuna kwa kama kuna vumbulikana carrière. Kama kuna inchi inavumbulikana carrière, unasikia ba pays étranger. Hapana kule kwetu kama kwetu bo, kule kwetu kama Maniema kwa ba pays étranger. Bon, soit Sud Kivu, Nord Kivu, Lubumbashi kote kwetu. Kama tu carrière inavumbulikana Moba. Eh bwana, na bakutoka Mingana, bakutoka wapi, tunaenda Moba, tunaenda Moba. Carrière kifumbulikana wapi? Sud Kivu, Baraka. Utasikia bakutoka, oh, bakutoka Goma, bakutoka wapi? Ikifumbulikana Misisi, vile vile bakutoka Maniema biko naenda Misisi. Njoo gisi Est ya Congo inakuwa hivi. Iko sa vile carrière inavumbulikana. Juu Tshilombo anabafungulia couloir. Biko banakuya kushota. Ba Français balale tena. Kule ndio banakuwa sasa. Ba Français. Macron alikuya, aisharudia. Nicolas Sarkozy turu yake ami intime ya Kagame. Ile kwa émission mzima nitabafanyizia kuonesha combien de fois qui est nani Nicolas Sarkozy compte tenu na Congo. Nitabaonesha Nicolas Sarkozy ni nani. Da ba propos yale tenir yaka anakesa kuiconquérir hivi. Bana ya kufinaliser bien kwa kana semaka juu ya kupartager richesse yetu na bavoisin. Na yeye ni intime, yeye na Kagame hivi. Alipita kwa Kagame kutoka pale kwa Tshilombo. Biko na kumaliza carte yao. Ile ni émission ingine, mfuate émission ya kesho. Leo juste niko naongelea juu ya batoto ya Maniema Kambele mbele. Nawaza kama balibambiaka shoka kulongolo mpini kabakia baliwaka besemaka juu ya nini? Kule kule ndio kuko batetela. Batetela na bakusu biko hivi mipaka. Donc ni batu ya Maniema kule kule Wembo Nyama mangambo ya kule nani sababu majina hapo inakuwa kama njo besha shanjika, inakuwa kama province kani besha kani inakuwa Sankuru kani inakuwa nini vitu ya Tshilombo vile. Hapana Tshilombo, Kabila ile mtu amvalisha leo Tshilombo Kabila ile kutia 25 province sema njo itakuwa na maendeleo. Ba politiciens congolais bebe zao banafanyaka hapo ni banafanya contraire ya kile bako wanafanya. Ase kukabula ma province njo italeta development. Kama mimi Kabila alikuwa na makosa ukilinganisha na Tshilombo, Kabila utampatia hata 50%. Mais Tshilombo hata 3%, hata 5% sio kanza pata. Unaona? Mais unaweza baba yenyewe alifanya échec na gouvernement mwenzako mbele. Njoo mwenyewe unajikokotea tena. Maana unatafuta na kwa kuiba. Unatafuta kwa kuiba. Hapa tuko tunarudia ku basoda ya se basha shuka, bashuka Kindu. Naza mnasikia batoto ya Kindu, niko na message hapa ya diaspora congolais vivant en États-Unis. Niko nabo hapo. Ba diaspora congolais be banaishi États-Unis. Oh, ni États-Unis hapa. Tuko nabo. Banaishi in USA.
Anatuma message ya kusema attention Idrisa Mangala, batoto ya Maniema, niko na rendez-vous nabo hapa, batapita kushena ya Bwato TV. Mibasema kwa nilete message mbele kwa gouverneur wa province ya Maniema, iseme ile ni province ya batoto ya Maniema, haiko province ya baindividu fulani banakia tu kukamata inchi kupewa madaraka na baada kufanya vile banataka. Message niko na hapa watoto wa Maniema, na batapita hapa kwa Bwato TV, mutabasikia banakatala ku province yabo kubabebea batu yakuna bana égorger batu, banakatala, banalala kumurago kisha mwageza mafrançais yenu. Oh, gouverneur ni président, iko alale, iko anapita huku na huku, iko anapita huku, iko fanya nini? Iko naenda kule kwa avantage ya bakongomani au nini? Senka yeye anataka kumalizika, isha fanya nini? Hakuna kitu. Oh, président ndio gouverneur wa Maniema halale jua kutafuta sécurité ya nchi. Papa, kama ushakula ndugu yangu, kama ushakula, kula ushibe, acha nchi pale kisu likutaka. Kula ushibe, acha pays pale, bwana Idrisa Mangala, acha nchi pale kwenye hii ulikutaka. Ushende kuingia kubitu ya baitu ya UDPS bakuingize mushida yenyewe utashindwa kujitosha muwai. Juu pays ni pays. Michel Menge tuko naongea hapa kwa Bwato TV. Ni mtoto wa Maniema yuko naongea hapa. Niko nasemea sasa vile Maniema ni yetu si bote. Haiko ba individu tu juu hivi mnapewa pouvoir, mbona kuna mnafanya vitu benye bistahili. Attention bwana Idrisa Mangala. Batoto wa Maniema biko macho. Haiko na mwana zamani kwa na tromper batu ile wakati ya Mobutu, hakukuwa ni téléphone, hakukuwa ni nini. Niko na kwa radio, utaka FM, unasikiliza kule, mnadanganya danganya watu. Réseaux sociaux kwa fasi yote. Ukifanya tu pa batapika picha banatuma. Na basha yuko unafanya nini? Ndugu yangu Idrisa Mangala, acha kuingia mu complicité contre pays yako juu ya pouvoir ya Tshilombo. Tshilombo atakuacha mushida, ataenda yake Bulaya, atumia watoto yake. Atakuacha wewe huku unabakia mushida na bandugu yako. Ile ni conseil Michel Menge kwa kupatia. Na ministre wa sécurité wa nani, wa ministre wa nini tena hapa, wa intérieur, vice ministre intérieur wa Maniema, wende kucharger na kuingiza kuyua Maniema fasi gani kuko fujo, fasi gani hakuna fujo, aweze kusolve problem na kuleta ingine problem juu. Ndio Bangereza wanasemaka banaletaka banasave aka problem na solution. Ile ni English. Bana solve aka problem na solution, hapana kusolve problem na ingine problem juu. Batu wa Maniema biko na problème yabo kwanza, musha batia musha ba enclavé, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna moto. Franga tu kuingiza mu gouvernement, mu gouvernorat, munakula, kisha mnataka kubaletea tena ba M23 juu. Papa Idrisa Mangala na ministre hii, huyu ni Michel Menge kwa naongea hapa kwa Bwato TV. Michel Menge yuko naongea kwa Bwato TV, nisemaka nitaleta chaîne ya kuongea mu Kiswahili juu bandugu yetu basikie benye tuko tunaongea. Ndio ndio nasema sema ma français hapa kwa base yangu kule baba atasikia français. Ndio mnaenda mnakorogea batu mule. Juu kuko batu bingi wenye mulibakata habana namna ya kusoma, unabanjia français mrefu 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 mrefu, hata leo kunasema nini? Ndio maana Michel Menge sema sitabaletea Kiingereza, sitabaletea fulani français, tabaletea Kiswahili. Ukitaka neno mkibangubangu utapika kibangubangu hapo. Ukipaka nipige kizimba, nitakupikia kizimba hapo. Bwachi bwachi. Bwakali bwakali. Bwakali boa. Eh? Nitakusemea kizimba hapo. Kukuonesha kama shie Tuko batoto ya Maniema na tuko unis. Musikie kutudiviser juu ya mapolitique byenu bya mubaya benye abina maana, bya politique yenye haisaidie batu kitu. Hmm? Batu beko bafanya kazi na politique zamani, unaona politique kuna avantage kwa population. Yeye masiku inakuwa na avantage kwa familia ya mtu tu. Mweye muko kule, muko ba sentinelle ya peuple. Donc nyie muko ba travailleur tu shie banani ba population. Sa ole nyie muko ba travailleur kutumikia shie ba population, mtufanyizie kazi pour que kesho tujiretrouver. Nyie mnaanza kufanya sasa, ole kututumikia shie kazi, mnajitumikia nyie peke, na mnataka shie tuzamake tu. Tuzamake tu. Ndugu Idrisa Mangala, ministre wa intérieur, mise en garde batoto ya Maniema hii. Banaweza nikile baambie mimi niko bouche autorisée yabo, njo bando chaîne yabo. Kesho batapita pa ku chaîne, mutabasikia ku téléphone. Na wange batapita pa direct, mutabaona. Banasema banakatala kubaletea problème juu ya problème ingine. Biko na problème hapo kule, mabarabara hakuna, maji hakuna, moto hakuna. Kutoka tu Kindu pale ufike kule kwenu Salamabila, bwana Idrisa Mangala, wewe peke unajua. Ulienda kule na avion. Ulienda na avion. Angapa Salamabila kuna unatoka or ya kimo gani iko natoka pale. Na mko mfanya ma système ya ma rétrocommission. Ole franga ya kujenga province, mnakamata mnatuma Kinshasa ma rétrocommission, juu mubaki mna garder ba pouvoir yenu. Batu wa Maniema biko wanaona ile yote. Kala ingango, quelle technique. Biko wanangama jetu mko na pale. Na féliciter mon cher, mon ami, nani, président wa société civile. Bwana Kamundala. Na kuremercier na kusalimia pa ku Bwato TV. Tutafanya entretien hapa, uniambie situation kunapita kule ku Maniema. Juu uko bouche autorisée haogopaki. Ule mwingine gouverneur wa zamani, akapenda kukutia yako mkono, ukamuonesha kama huko nyuma yako kuko batu. Ndio shie ba Michel Menge tuko vile, shie batu ya Bwato TV. Nyuma yetu kuko batu. Unaona? Bale batu biko juliani franga. Habana batu nyuma. Ndio maana inakuwa kama ukitaka kufanya manifestation, banaleta ba polisi bapike masasi. M23 kuna uwa batu huku, mubebe sema mburugani mwana kupika kule kubebe, hapana. Lakini ukisema tu ufanye manifestation, tuko mu démocratie. Ndugu yangu nani Salomo akuye kufanya ile nani manani ma enrôlement yake. Mnamletea mabunduki ya kumuona babandi. Unaona? Bile njo benye muna, njo gouvernement ya nani ya Tshilombo, njo bia anaweza bile. Manifestation, mabunduki. Kupika watu. Sisi tukawaza Tshilombo atakia kutukosha, atatukosha machozi. Ku 20 ile tunapita mu calvaire ya nani ya Joseph Kabila, tukasema hivi bo, tunapata Tshilombo akuye sasa hapa. Yeye ndio kata kutuzamisha tena ndani. Benye Kabila kwa weza kufanya, Tshilombo iko na bifanya. Ku Maniema, message ba Maniema sema ku Maniema hakuna vita. Batakia kufanya cantonnement pale. Mu Maniema. Kuko vita ni Nord Kivu na Sud Kivu. Na pana pia Sud Kivu. Nord Kivu, juu kule Yakutumba iko kule. Elekia Kolamba iko nabo kule. Yakutumba elekea Kolamba iko nabo kule. Unaona? Iko nabo kule. Sasa bale batu benye uko penda kuleta kule, ambia shefu wako ababebe fasi ingine. Ababebe fasi ingine. Kama atababeba nani Kabeya Kamwanga, kuko fasi kule Kabeya Kamwanga ababebe. Hapana Maniema. Maniema iko ya batu ya kuletea batu problème, na problème iko kule na bashinda. Saki ya ciment $45. Saki ya ciment $30. Saki ya ciment $40. Ikishuka njo 25. Inchi gani ya namna gani hii? Yenye Boketshu alisemaka peuple ndenge nini? Na baba watu mwingine baba wapikia mwambia jalelo. Jalelo. Muko na saki ya ciment Bukavu $10.
Lakini Kindu kama inashuka benjo 30 iko naje ku $45. Mbuji Mai kwabo na kule kule na Tshilombo kwabo na Tshilombo. Mbuji Mai saki ya sima $45 iko na ku $50. Njo kwabo na president kule. Saki ya sima. Kinshasa saki ya sima 9 10, Lubumbashi kuko kuma 8. Na Lubumbashi kwa batu jubiko na ile frontière Kasumbalesa. Kasumbalesa pale biko banaingia facilement, banaingiza vitu ya Zambie inaingia. Zambie ukitia saki ya sima haitambuke $6 au 7. Zambie saki ya sima itambuke $5 au $7. Lakini angalia Mkongo sasa, pays riche mais population pauvre. Pays riche mais population pauvre. Benye biko na utajiri ya Mkongo ni ba politicien. Hautakutaka millionnaire congolais vi ba entrepreneur nini? Hautakutaka ba millionnaire ngapi? Ba millionnaire ya Congo, ba ancien politicien, ba ministre, ba député. Njo message yenye Michel Menge iko naleta hapa mbele ya Bwato TV, gouverneur ya Maniema, ministre wa Maniema na bangine ba mikala yenu biko nyuma. Attention, inchi iko sacré yako kitu kucheza nayo bandugu. Ukiuzisha nchi yako unatoka traître, utakosa fasi ya kwenda kubakia. Descendance yako itabakia inasufri. Muchunge udongo yenu ya Maniema. Musifanye kishi banani kule baisha kufungiwa kule kwa bwana Boshab. Alifanya politiki kule kwenda kuingiza bakamwe na champo ya bongo kwenda kuua chef coutumier. Alikuwa sasa Michel Menge kwa diaspora kama na sampo chef coutumier wa Maniema. Era ni wane wa Kasai. Baboshab na groupe yake na mndugu yetu alitayo mwabyo Mulanda alitayo mwila afe. Alikuwa ministre wa intérieur. Ndugu yetu Mulanda Shadary iko mwa kesi. Hivi tu hivi Tshilombo simaka hata fine mupase, lakini wakati batafungulaka vitabu mzuri hivi batakia mtamu yomba yetu pale. Balikuwa yua kama mko na pouvoir, mko mnafaa kitu, kesho mtakuwa affecté, mtataiwa. Hivi besha tafunga ba colonel ba mwa kule ba major. Bange bali ba waka waka juu bato bachito si. Kama na Sampo alikuwa diaspora, alisomea South Africa, Afrique du Sud. Alikuwa médecin ule baba. Alikuwa médecin munganga. Baba yake akakufa kakia kuhériter pouvoir ya baba yake nani ya coutume. Sana kia kuhériter coutume nani ya coutume wakati ya Kabila. Sasa kulikuwa fasi moja kwenye batu balikuwa lima mashamba yabo. Kumbe kulikuwa diamant ku diamant ile fasi. Njo gouvernement ikasema no, utoke pale, tuko tunaleta ba Chinois. Gisi biko waleta ba cantonnement kule ba M23 cantonnement. Kama unacha kusema nani? Hii iko udongo ya bababu, amweze kudéloger batu hapa aussi longtemps hapa ndiko balizaliwa, sitaitika vile. Bakamwendea kule ba ministère ya Kabila. Na ndugu yetu Shadary ndio alikuwa ministre wa intérieur. Akakatala, akasimama sasa vile mwanaume. Yako wanaume besha kwa siku juu ya franga unageuka na kwa mwamuke. Bakamwenda kama na Sampu, ma délégation kama délégation. Kumbe biko nafanya vile. Sia United States iko na karai ngangu iko na kamata byote na ma message biko tumiana ma téléphone. Ndio shie ba Michel Menge tutateremuka kule. Kama kukufa mtatuia kule kule kwetu. Tatuia kule. Hataogopa. Kama nasha mpola chaka South Africa ni mwingine mzuri, hakuna matope, hakuna nini, kuko mzuri, alitelemuka. Shida shida tutelemuka kwetu.
Kuya kufia kwetu. Kamwina Nsapu bakamletea putsch, twende tumuue. Bakaenda kumuua ule baba wa batu, kumuua. Après kumuua, leo hii dossier yake bebe nofanya enquête kule, kulikuwa Américain na kulikuwa Suédoise Mark Sharp na Zaina Katalai. Hiyo yote ni exemple kwa muonesha, niko onesha ba dirigeants Maniema. Hivi kesho mtafanya ndugu yenu kibaya juu ya pouvoir yenu hii ya Tshilejelu. Kesho mtajuta. Kesho mtaregretter. Mko mnafunga batu illégalement kule. Juu tu mtu anasema hivi apende Tshilombo juu ya gouvernement, ya gouvernance yake, mnamfunga. Kesho sa pouvoir itaisha papa. Hata mandat l'État esilaka. Mark Sharp na Zaina Katalai kwa ba journaliste sana Michel Menge. Bakatelewa kunofanya enquête. Bakaenda kule. Gouvernement en place ikatuma batu bene kubaua wale batu. Babavalishe kama ni Kamwina Nsapu njo baua. Na mwana kwa ministre wa nani wa communication ni Lambert Mende. Mutetela wa kule kwetu kule. Njo bakatuma batu. Kumbe kisi biko nafanya byote. Satellite ya États-Unis kuna kamata ba photo, ba nani, ba sauti. Biko ongea kwa telefoni. Wewe ukitaka kufanya vile ongea ku lukumbi. Juu lukumbi njo nani, njo Amerika itakamata. Mais kama tu ku telefoni hii. Papa, mumukamate Michel Menge pale. Biko wana kucapter vyote. Sema upike lukumbi hawatayua unasema nini. Bakaendaka batu bakaenda balikuwa na mamoto, bando bakamata. Kubaendesha fasi. Hali hapa tuingie hivi. Ah, tunaenda wapi? Batu bajifunga bitambala juu beba Kamwina Nsapu bekwaka juu Kamwina Nsapu sa mbele ya kumua kwesha kuona batu yake na yeye bebe kwanza kunani kumusa kunani bakavala bakawako na maimai juu ya kupigana na gouvernement juu ya kusauver mtu yabo. Sababu gouvernement, batu ya gouvernement congolais bakavala mabitambala sa Kamwina Nsapu. Selon enquête ya ONU. Bakavala bitambala bakajifanya bana mura, bakajivala ile wakajifanya sawa batu wa Kamwina Nsapu, bakaenda nabo biko ongea Kiluba. Bakaenda nabo pembeni, basi mnatubeba wapi? Kumbi ule Américain iko na saa, ile montre iko na contact directement na kunani na ku satellite. Kumbi ile iko déjà infrarouge iko na contact, iko na capter ku satellite na satellite iko na filmer kibozo kisi iko na kisi benda kubachinja. Na mwali bakiaka na ile montre mpaka hivi nyuma ikaanza kuonesha kwenye ule mtu ndani ile montre. Ndio kisi bilipitaka vile byote bikaonekana. Sasa ndugu mwenye ku pouvoir, ile ni conseil Michel Menge. Kulikuwa manifestation Kinshasa hapa ya Kabila contre huu Tshilombo tulikuwa naye huu. Alikuwa ngambo ya opposition. Tuko tunapiganisha, tuko tunaongea ongea, tuko tunakwakula kwakula pia hapa. Batu wanasemaga betu wanasemaga bisiki. Kila siku kanaka. Mna bisiki yaka. Ndio mnasema kama huyu mtu anasema ukweli. Huyu mtu anasema kweli malgré nishavimba tumbo. Sipendi tumbo yangu ishuke juu ya shibe ya franga ya gouvernement, lakini anasema kweli. Kulikuwa manani hapa manani 2018, 2017, 2018, manani ikaanza manani hii manani ma manifestation contre Kabila ya Basango. Kulikuwa jambo moya nani tipo alikuwa nani karateka ule. Sasa baenda kupika masasi kulunde kwa kanisa. Bana mura baenda Kabila anatuma watu baende kupika batu makanisa, masasi mkanisa. Ule petit nani na sababu jina yake Mukendi. Rossy Mukendi. Bakampika masasi pale. Akakufia pale pale mbele ya kanisa. Unaona? Leo hivi enquête yake iko nafanyiwa. Beo mbika masasi. Karine Lokeso alikuwa major mwanamke. Ndio mwali kwaka munjia. Sasa problème Ba exécutant banafungiwaka, ba commanditaire njo sasa. Justice inakuwa mzuri Mkongo. Sasa hii justice ya Tshilejelu taisha hii ya mwenye yake kukumia mkosea kusamelewa. Sasa justice tukua tena zamani ya wakati ya Kabila inakuwa tena pire wakati ya Tshisekedi. Wakati taisha tunapata gouvernement ya mzuri responsable yenye inaangalia kama justice ndio inaleveaka nation, inapandishaka nation juu. Papa, batafouiner mu passé byote mko mnafanya kule byote batabitia kumeza na batena banakamata umwa pa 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 na kalu kaka kanyumba banakamata trésor public. Kama ulibaka nini, batakwambia mbele kwa uingie ku ministre, ulikuwa na unalala nyumba gani? Oh, nilikuwa bandani. Nyumba yako hapana, nilikuwa napanga. Nyumba ngapi? Ya $50, ya $100. Okay. Sasa après unakuwa ina mamilioni. Pa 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 pa. Justice itakuyaka tu ya sérieux. Karine Lokeso ibo tuko tunasema iko mu prison Makala. Yeye alikuwa exécutant. Mais koma ba commanditaire sasa ndio tunachunga. Bebe kwa batuma hivi piko pika masasi pale. Bale ndio tunachunga. Bale bona sikia bale kamachwa pale Kindu juu ya ndugu yetu Salomo, bale ni ba exécutant, ba commanditaire. Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Attention bwana Idrisa Mangala na ministre wako. Maniema haiko ya kuuzisha. Les parcelles n'est pas à vendre. Parcelle n'est pas à vendre, papa Mangala. Tumika, lakini Maniema yako ya kuleta ba M23. Asante sana Bwato TV. Vrai maçon bana muyamu fondation. Moise Katumbi na ba prouver combien de fois iko vrai maçon. Ndio taongea kesho juu ya Nicolas Sarkozy na nitaongea na juu ya Matata Ponyo pia kidogo na Moise Katumbi. Asante sana.